Mtazamaji wa EATV, karibu katika mjadala wetu kwa siku ya leo. Ni mjadala ambao unakujia kila siku za Jumanne kuanzia majira saa 3 kamili za usiku mpaka 4 kamili za usiku. Hapa unapata mijadala mbalimbali ambayo inahusiana na masuala ya kijamii, lakini pia masuala ya kisiasa. Na leo tupo hapa mkoani Geita, na hapa nilipo ni katika kata ya Nyankumbu, miongoni mwa kata zenye idadi kubwa ya watu katika manispaa ya Geita. Na nimefika hapa kuweza kuzungumza na wananchi na baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa kuhusiana na mchango wa mitandao ya kijamii kwenye uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kuweza kufanyika mapema mwaka huu Oktoba 29. Nipo na baadhi ya wageni wangu hapa. Nipo naye Sebastian Kanga, huyu ni katibu mwenezi wa CCM tawi la Uwanja, lakini pia nipo naye David Masimba Manota, huyu ni mwananchi, bila kumsahau Mashaka Rashidi, naye ni mwananchi kutoka hapa hapa katika kata ya Nyankumbu. Kwa niaba ya wageni wangu hapa, mimi naitwa Edgar Rwenduro. Karibuni sana tuweze kuambatana pamoja mwanzo hadi tamati. Nikianza na Sebastian Kanga, wewe ni kiongozi wa chama cha siasa, Chama cha Mapinduzi CCM. Pengine nyie kama viongozi mna utaratibu wa kuweza kutumia mitandao ya kijamii kuweza kuwafikia wapiga kura wenu?
Ndiyo, tunao magrupu ya wananchi, magrupu ya kijamii, magrupu ya chama. Lengo ni kuhabarishana yanayojiri katika ulimwengu wa siasa. Yapo magrupu hayo, ndiyo.
Pengine sasa hayo magrupu yana msaada kwa kiasi gani?
Yana msaada mkubwa kwa sababu tunatumia magrupu hayo kwa ajili ya kuhabarishana yanayojiri kuhusiana na siasa ya nchi yetu.
Umesikia kile ambacho kimezungumzwa na kiongozi hapa kwamba wana magrupu na wanatumia mitandao ya kijamii.
Ndio, sawa.
Nyie kama wananchi wa kawaida mnapata hizo taarifa kuhusiana na vyama vya siasa kwenye mitandao yao ya kijamii, na mkizipata zinawasaidia kwa kiasi gani kujua kile kinachoendelea? Karibu.
Ni kweli kwamba kuna makundi mengi ambayo yanatoa taarifa na taarifa hizi zinakuwa ni za kila mwamba ngoma kuvutia wapi? Kuvutia kwake. Siasa ya leo kama tulivyokubaliana ni wakati wa uchaguzi, ni wakati wa kila mtu kueleza sera zake za chama chake. Sasa katika hilo kila mtu anaeleza kwa kadiri chama chake kilivyojipanga, na tumekubaliana kwamba kila mtu atumie nguvu ya hoja yake. Tukasema kwamba matusi tuyache na tuwe wote katika mstari mmoja wa kuwafanya wananchi wakubali chama kipi bora ambacho kitatusaidia. Sasa taarifa tunazipokea kutoka sehemu mbalimbali, wakati mwingine zinatuchanganya. Unakuta huyu anatoa taarifa zake zinakuwa tofauti, huyu taarifa tofauti. Wakati mwingine kwenye mitandao zinatoka taarifa ambazo sio sahihi, hazieleweki, pengine zinakuwa ziko sawa sawa. Sasa hizo wakati mwingine zinatuchanganya. Hii inategemea sana mtu mwenyewe uelewa wake, anaelewaje. Unaona, hasa watu ambao wanachukua hii mitandao, wanasoma, wanafikiri hii ni kweli, anashindwa kuitafakari vizuri na kuielewa. Unaona, akija kupata nyingine nasema vingine, hii vingine. Kwa hiyo wakati mwingine wananchi wanachanganywa, wakati mwingine na taarifa ambazo zinatoka kwenye mitandao mbalimbali. Ombi langu ni kwamba wajitahidi basi wanaotoa taarifa hizi watoe taarifa ambazo ni sahihi, ambazo zitafanya wananchi waelewe nchi inakwendaje na nini maana hasa ya kipindi hiki. Unaona, wakati mwingine taarifa zinazochanganya hata kwenye redio, unakuta redio hii imesema hivi, hii imesema hivi, basi tunakosa msimamo. Lakini cha kufanya tunajaribu kuwasikiliza hawa wagombea wetu, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Kama mtu mzima sasa, wewe unakaa unaona ni yupi anayesema ukweli tokana na hali halisi ya kisiasa hivyo sasa hivi. Mtu mfano anasema mimi kila mtu nitamfanya awe na ekari 10 za kulima bure. Unajiuliza hizo ekari 10 za kila mtu zatoka wapi? Huyu anasema huyu Watatibiwa bure. Yaani wanatuchanganya. Lakini tunaangalia nchi ya sasa hivi tuko sehemu gani? Tunaangalia tulipo sasa hivi na tunafanyiwa nini na uwezo wa nchi yetu. Kwa inategemea mtu mwenyewe analipata hilo, analifikiriaje mtu mwenyewe. Unaona? Lakini sasa kuna taarifa za kwenye mtandao zinakuja zinatuchanganya wakati mwingine. Unakuta hii inasema hivi, hii inasema hivi, zingine zinakuwa ni mbaya, sio nzuri. Nadhani viongozi wafike mahali wakae waliangalie hili mambo ya kwenye mtandao.
Kwa kweli hizi taarifa zinazotolewa kwenye mitandao kwa kweli zinachanganya. Kuchanganya kwake tunaona sana magrupu yanavyorushwa kwenye mtandao, lakini sasa ukiyafuatilia sana hayaelekezi ni kitu gani kinachofanyika. Wanaweza akazungumza kitu hiki, lakini ukikifuatilia sana sio chenyewe, inaonekana kama kimepostiwa ambavyo sivyo. Kwa hiyo kinatushindwa kukichanganua kwamba ni hiki, huu ndio ujumbe uliotolewa au ni ujumbe tofauti. Na kwa kweli unatuchanganya kwa namna hiyo. Sisi tunachoomba tu kwamba kwenye mtandao kuwe na msimamo wa namna ya kuposti zile taarifa ili tuzielewe. Kwa sababu zinavyotumwa zile taarifa sio sahihi zingine, kwa hiyo zinatuchanganya. Sisi tunaomba tu kwamba wabadilike, au uongozi unaoshughulikia kuhusu mitandao uwe na maamuzi, wale wanaoposti mitandaoni waposti taarifa ambazo zilizo kamili, sio za uzushi. Kwa kweli wanatuchanganya kwa namna hiyo.
Seba, umesikia kile ambacho wananchi wamekizungumza. Taarifa nyingi zinazotolewa kwenye mitandao ya kijamii ni kama zinawachanganya kuhusiana na kile ambacho kinapostiwa na vyama husika. Pengine nyie kama viongozi wa vyama vya siasa mnafanya nini ili kuhakikisha mwananchi wa kawaida anajua hii ni taarifa ya kweli na hii sio taarifa ya kweli?
Kwanza ndugu mwandishi, lazima tukubaliane kwamba makundi ya watu kupata taarifa yako katika nyanja tofauti. Kuna watu ambao hawatumii kabisa mitandao ya kijamii na wao wako mitaani. Lakini pia wale wanaoathirika sana na mitandao ni vijana, ni wale wanaozitumia sana smartphone, kwa sababu taarifa nyingi siku hizi zimekuwa ni za kila mtu anatafuta apate followers. Sasa anatengeneza kitu ambacho pengine kinapotosha kabisa, lengo tu ni kupata followers ili watu wengi wakiangalie kile kitu, kwa sababu ni cha ajabu. Mtandao kweli imekuwa na mambo ya ajabu sana. Unakuta mpaka mtandao mwingine unamkashifu kiongozi wa chama hiki, mwingine unamkashifu kiongozi wa chama hiki, swala ambalo tunaiomba pia serikali kupitia mamlaka husika, watu wanaoposti vitu vya ovyo washughulikiwe, sababu taifa ili likae vizuri lazima liwe na watu wenye nidhamu na mitandao, watu wanaoposti vitu vizuri. Ndio maana unaona waandishi wengi wa habari ni watu ambao wana weledi juu ya habari wanazoziandika, na hawa wanaojifunza kuingia kwenye habari ndio wanaochafua kabisa. Unakuta ni mtu tu amekaa hapa ameshaelewa namna ya kuposti na posti vitu vya ovyo, lakini mwandishi aliyesoma kabisa akaiva, huwezi kumkuta anaposti vitu vya ovyo ovyo. Kwa hiyo ni watu wachache tu wanaweza kuamua kuanza kulichafua taifa kupitia mitandao. Anamchafua kiongozi wa chama hiki, anamchafua kiongozi wa chama hiki, jambo ambalo si sawa. Ndio
Pengine wewe kama kiongozi unafikiri ni mitandao ni sehemu sahihi ya chama kuweza kufikisha sera zake kwa wananchi?
ni sehemu sahihi kabisa iwapo itatumiwa vizuri na kwa umakini. Ni sehemu sahihi kabisa, kwa sababu mitandao imekuwa na mchango mkubwa wa namna watu kuielewa siasa ya taifa lao.
Kwa nini?
Kwa hiyo mitandao ni kitu cha muhimu sana, lakini wanaotumia wanatumiaje na wanaosimamia wanaisimamiaje, katika matumizi yapi? Tunahitaji tu watu wanaoisimamia mitandao hii waisimamie kwa weledi. Taarifa kabla haijachafuka, si wanaijua, wanaiona, waidhibiti mapema kabla haijazunguka. Lakini mitandao ni muhimu sana, ni muhimu sana, muhimu mno katika taifa hili kwa ajili ya kuwajulisha habari zinazoendelea katika taifa lao.
Mitandao ya kijamii inakusaidiaje kuelewa sera za vyama mbalimbali?
Mimi nasema kwamba hilo ni kweli, kwa sababu taarifa zinawafikia wananchi mara tu tukio linapotukia linakuwa limeshawafikia wananchi. Sasa tatizo linakuwa ni kwamba je, Taarifa zinafika zikiwa sahihi kama tukio lilivyotokea au zinabadilishwa, mtu anazipeleka kwa maslahi yake. Unaona, tukio limetokea ndio, lakini analipeleka si kama lilivyotokea, analipeleka linakuwa na tofauti kidogo na jinsi lilivyotokea, linakuwa limebadilishwa, linakuwa na maslahi kwa ajili yake yeye mwenyewe. Sasa hiyo nadhani wangejaribu kuangalia. Mitandao ni mizuri, ipo na inapeleka taarifa kwa wananchi kwa wakati, tunaifurahia hiyo. Lakini sasa namna taarifa zinapofikia wananchi, zingine zinakuwa ni taarifa mbaya kimaadili, mbaya, manake zinafikia vijana, hasa vijana, zinawapotosha vijana. Utakuta mwanafunzi mdogo wa miaka 10, miaka mingapi, wanatumia mitandao, wanaangalia taarifa kama hizo, basi wajaribu kufanya nini? Kuzichuja. Unaona, zinaharibu maadili ya taifa hili. Tunaomba viongozi wakae, wajaribu kukaa na mitandao, wajaribu kuangalia maadili ya taifa hili yakoje. Wakae kwa pamoja, wajaribu kuangalia kwamba taarifa ambazo tunazipeleka ziwe ni taarifa nzuri ambazo zitasaidia vijana kuelewa hali halisi ya leo, sio kupotosha. Zingine zinapotosha. Unaona, wafanye kama walivyokaa vyama vingi kukaa kwa pamoja na kuona kwamba tufanye kampeni, lakini sio za matusi, kila mtu aeleze sera zake. Hiyo ni nzuri. Pia basi vyombo ambavyo vinatoa taarifa kwa watu vikae, vijaribu kuzungumzia swala kwamba taarifa ambazo tunazipeleka kwa watu tuzichuje, ziwe na maadili mazuri kwa taifa letu. Serikali ilione basi hili uhuru umekuwa uhuru wepo, lakini uhuru bila mpaka sio uhuru, ni utumwa. Wanatuharibia taifa letu. Serikali ilione hili. Mimi naona hivyo.
Sawa, tupo katika kipindi cha kampeni kwa sasa hivi.
Ndio.
Unafikiri wagombea wanaweza pia kutumia mitandao ya kijamii kuweza kufikisha kile walichokilenga na ahadi zao kwa wale wapiga kura wao?
Ndio. Tena hiyo ni nzuri kama kweli mtu amelenga kupeleka taarifa hizi kupitia mtandao na akapeleka taarifa sahihi, ni vizuri, kwa sababu watu wengi wanapata taarifa kupitia kwenye mitandao. Kwa hiyo taarifa zake zitafikia watu wengi zaidi. Si wote wanaokwenda kwenye vikao, lakini watu wengi wanaangalia nini? Mitandao. Nadhani mitandao ni mizuri zaidi na taarifa zake zitawafikia hata ambao hawakwenda kwenye kikao chake.
Tupo katika kipindi cha kampeni kwa sasa hivi. Ni sehemu sahihi ya hawa wagombea kuweza kufikisha sera zao kwa wananchi kupitia mitandao ya kijamii?
Hilo liko sahihi sana kupitia kutuma nani taarifa zao kwenye mtandao iko sahihi endapo kama mtandao itatumika inavyotakiwa. Mitandao inaharibu kupeleka taarifa ambazo ni mbovu. Zimepostiwa mtandaoni taarifa safi, lakini inabadilishwa, inaletwa taarifa ambayo sio yenyewe, inakuwa nyingine tofauti kabisa ukiifuatilia. Hata ile kipindi cha nyuma walikuwa wanatumia sana. Kwa mfano kama hizi redio zinaleta taarifa vizuri, TV zinatoa taarifa nzuri, mtandao inatoa taarifa nzuri endapo imepostiwa taarifa yenyewe husika. Lakini sasa wapo baadhi ya watu wanaharibu, inaletwa taarifa ambayo sio yenyewe. Ukiifuatilia ile taarifa iliyotumwa iliyo sahihi, ukakuta na nyingine inayofuatana na hiyo, unakuta ni tofauti kabisa. Sasa pale sasa ndio inatuchanganya sasa watu kwamba tufuate ipi, hii au ile. Hapo ndio tunashindwa kabisa kuelewa. Ila mtandao ukitumika kwa taarifa sahihi inavyowezekana, mtandao ni kitu kizuri sana kupata taarifa. Sasa hivi tunapata taarifa kwa urahisi sana kupitia mtandao, lakini sasa watumiaji wanaharibu. Ila wakibadilika tu kwamba watumie usahihi, mambo yanaenda vizuri sana. Hata hao wagombea sasa hivi wanatuma hata taarifa kwamba mkoa fulani nitakuwa na kampeni, tunazipata kwa ajili ya kutumia mtandao. Lakini ikitumwa taarifa ambayo sio sahihi, basi mtaenda nayo, lakini haitatoa majibu sahihi. Ndio inachochanganya kwa namna hiyo. Sisi tunaomba tu kwamba watume taarifa zilizo sahihi ambazo zichukuliwe na jamii, ziangaliwe na zifanyiwe kazi kama inavyotakiwa. Lakini kama wanatuma zile za uzushi, kwa kweli zinatuchanganya sana sisi wananchi.
Taarifa za mtandaoni zimeshawahi kukufanya ukapenda mgombea wa chama fulani au ukamchukia mgombea wa chama fulani?
Ndiyo. Kuna taarifa zingine zinatumwa kweli, hata mgombea akiwa kwenye jukwaa na mwaga sera zake, zinatoa majibu sahihi kabisa. Na mwingine anaweza akatuma nani Taarifa yake kwenye mtandao, mgombea kaongea sera ambazo sio sahihi. Kweli ninaweza nikachambua kwamba huyu kaongea vizuri na ndio nitaenda naye, au huyu kaongea hivi. Ni kweli kabisa mtandao unatoa majibu mazuri, lakini sasa ukifika hatua sasa watu wale wajanja wanaharibu, wanachafua kabisa, tunashindwa sasa kuelewa kwamba huyu mgombea aliyokizungumza kipindi kile na sasa hivi mbona kimekuwa tofauti. Kumbe ni watu tu wanabadilisha taarifa zinakuja kivingine.
Sasa ni changamoto gani ambazo mnakumbana nazo pindi ambapo mnajaribu kupeleka sera za chama chenu kwenye mitandao ya kijamii ili jamii ijue kinachoendelea?
Ni mitazamo, kwa sababu leo kila mtu ana mtazamo wake. Ni kweli tunapata upinzani mkubwa kulingana na sera yenyewe ya wakati fulani. Wakati wa leo ni wakati ambao kila mtu anataka kujipambanua, anaonekana anataka kuzungumza nini. Kwa unaweza ukatuma kitu sahihi kwenye mtandao na cha maana, lakini watakaoibuka wengine ni watatu, wanne, watano, wengine mpaka watakutukana, wengine mpaka watakwambia kitu cha ovyo, lakini kwa sababu tu umekuwa umetofautiana naye katika mlengo wa kisiasa. Hasa ukigundulika umetuma tu unaoonyesha kwamba huu umetumwa na mwana CCM, wa vyama vingine nao watakujia juu, nao watatuma tu, watakuchafua chafua tu pale kwenye mtandao. Kwa hiyo hilo linakuwa ni changamoto kubwa, changamoto kubwa. Madam tu sisi utambue Chama cha Mapinduzi of course kina watu wenye hekima sana, kina watu wastahimilivu sana, na unaweza ukawa shahidi mpaka viongozi wetu wa ngazi za juu wanachorwa makatuni, wanafanyaje, wanatumwa, lakini sisi ni wastahimilivu, tunaangalia tu, tunasema huyu naye basi hewala aondoke zake, na yeye alikuwa anataka kuposti kitu kama hiki. Lakini ukweli ni kwamba ukiposti kitu cha sahihi, kundi fulani lazima likuijie juu. Hiyo ndio changamoto ambayo tunaipata katika vyama vyetu hivi.
Kama yale maoni ni ya kuboresha sera, vipi katika hilo?
Siku zote maoni yanakuwa ni ya kuboresha sera. Maoni mazuri yanakuwa ni ya kuboresha sera, lakini wanaoitazama oni lako zuri wakoje? Yaani Watanzania leo wako tayari hata kama ukisema kesho nagawa shilingi 20,000 20,000, kuna mwingine atakuja kutukane. Mamshenzi huyu anagawaje hela za 20,000, ametoa wapi? Kwa hiyo leo kuna watu lazima tu ukiposti kitu kizuri lazima tu wanapatikana po wawili watatu wanaosema vibaya, lazima tu, kwa sababu mtandao umekuwa huru, kila mwenye wazo anaweza akazungumza, mwenye fikira zake anaweza akazungumza. Kwa hata uje na wazo zuri kiasi gani, challenge kwenye mtandao leo ni kama lazima. Sisi tunapokea maboresho. Najua Chama cha Mapinduzi ni sikivu sana, tunaboresha kila leo mapendekezo, na kuna wakati unaweza, si kila kitu unaweza ukakiposti kikapokelewa kama ulivyotarajia. Kuna kingine unaweza wakakipokea tofauti na wakaleta maboresho na akawa mazuri zaidi na ukayafanyia kazi.
Ndio.
Kwa hiyo kuna wengine ambao unaweza akatuma neno, mwingine akaposti vibaya, tena wakaanza kushambuliana wao wenyewe. Wewe uliyetuma huku umekaa umetulia, wanaanza kushambuliana wao kwa sababu piari amepatikana wa mlengo wako, amepatikana wa mlengo mwingine. Kwa hiyo mitandao inatumika namna hiyo, rafiki yangu.
Unafikiri watu wa maeneo ya vijijini wananufaika na kuwepo kwa mitandao ya kijamii endapo vyama vya siasa vitajikita zaidi kupeleka sera zao kwenye mitandao?
Nadhani sasa hivi utandawazi umeshakuwa mwingi mkubwa, hata huko vijijini wapo wana hizo simu za mitandao na taarifa inawafikia wale wengine ambao hawana simu. Baada ya kuangalia mmoja ameona hizo taarifa, lazima ataenda kuzungumza nao kwamba jamani, tumeona hivi na hivi na hivi kwenye mtandao, au tumeona tukio hili na hili kwenye mtandao. Ujumbe unawafikia vizuri tu. Na hakuna kusema kwamba labda kijijini wako vibaya zaidi, hapana. Kila sehemu sasa hivi taarifa zinaingia kama kawaida. Hakuna kusema kwamba kama ile zamani ilivyokuwa kwamba labda uende mpaka kwa balozi tu ndio unamkuta na redio. Wengine wote labda kijiji kizima redio zimo 4. Naona? Sasa taarifa zilikuwa haziwafikii kwa wakati. Lakini kwa sasa hivi unaweza ukakuta kwenye familia wawili nyumbani wana simu, wanaingia kwenye mitandao.
Watatu wana simu. Kwa maana kwenye kijiji kimoja unaweza kukuta watu wenye simu zinazoingia kwenye mtandao ni wengi. Kwa maana taarifa zinapatikana kawaida tu. Ndio maana unasikia kuna sehemu zingine kuna vijiji ambavyo vimo ndani zaidi hadi hata hao wagombea huwa hawafiki, labda njia hazipo, mabarabara hayapo, lakini wanazipata taarifa kupitia mitandao. TV. Anaweza akawa jamaa yuko kula anaendesha biashara zake kwa kutumia ukumbi. Kwa maana wanapata taarifa kupitia taarifa ya habari. Unaona? Kwa maana hakuna shida kabisa kipindi cha sasa hivi kufika ujumbe kwa wakati.
Sawa, tukielekea tamati. Sasa hivi tupo katika hatua hii ya kampeni. Pengine kampeni kwa upande wako unazionaje za mwaka huu ukilinganisha na miaka mingine iliyopita?
Kampeni za mwaka huu zimegubikwa kidogo na kutokuwepo na ushindani mkubwa. Hilo lazima nikiri kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi. Ni kwa sababu washindani ambao tulidhani ni washindani walisema wao hawatashiriki uchaguzi kwa sababu hakuna mabadiliko, na wengine wakaja wakafoji foji, tume ikawaambia hapana, tuendagi hivyo, mgombea akawa ameondolewa. Kwa sasa hivi ushindani ni hivi vyama vingine vidogo vidogo hivi havina nguvu yoyote ile. Ndio maana umeona mkutano wetu wa CCM tukiitisha hapa ni tsunami ya watu, kwa sababu watu wanakielewa vizuri Chama cha Mapinduzi kulingana na mfumo na taratibu zake zilivyoasisiwa. Ndio maana unakiona bado kinaendelea kung'aa. Na wasipoangalia Chama cha Mapinduzi kitashika miaka na miaka. Wasipoangalia mpaka miaka 800 huko tunashika tu, kwa sababu taratibu zetu zimenyoka, tumepanga vizuri na hatuna ubabaishaji.
Kwa niaba ya wageni wangu hapa, Sebastian Kanga ambaye ni katibu mwenezi CCM tawi la Uwanja hapa kata ya Nyankumbu, lakini pia tunaye nilikuwa naye David Masimba Manota ambaye ni mwananchi pamoja na Mashaka Rashidi mwananchi kutoka hapa hapa katika kata ya Nyankumbu. Mimi naitwa Edgar Rwenduru.